Naye Mkenya mmoja amejitolea kuendesha baiskeli kwa kilomita 10,800 kutoka Cairo, Misri hadi Capetown, Afrika Kusini. Ian Mwangi amejitolea kuendesha baiskeli ili kuchangisha fedha za kuwafadhili wanafunzi 100. Wanafunzi hao ni 50 wa shule ya wasichana ya Starehe na wengine 50 katika shule ya wavulana ya Starehe. Zoezi hilo liloanza Novemba tarehe 1 kutoka Cairo hadi Ethiopia kabla ya kuwasili Mombasa jana usiku. Kufikia sasa Ian Mwangi ameendesha baiskeli kwa zaidi ya kilomita 3,500.
I'm on my way down to Capetown. So I made a small detour to Mombasa because there was a part in Ethiopia I wasn't able to cycle because of insecurity and the fightings and the war that is ongoing on that side of the world. So I wanted to make up for the kilometers that I should have done there. So I made them here by riding from Nairobi all the way to Mombasa, and then tomorrow I start the journey back to Nairobi. Yes. So the plan is to do 10,800 kilometers. And the reason why I'm doing this is for philanthropy. I'm riding to raise enough funds for 100 boys and 100 girls. I mean, sorry, 50 boys and 50 girls, so that they have an education at the Starehe schools in perpetuity. That is Starehe Boys Center and Starehe Girls Center.
Na mtazamaji, zikiwa zimesalia wiki mbili.